Huku joto la kisiasa likiendelea kupanda nchini, baadhi ya viongozi wamejitokeza na kukashifu ghasia zilizoshuhudiwa katika chaguzi ndogo za wadi ya London Kabuchai. Katika ziara ya kumpigia debe mwaniaji wa kiti cha useneta kaunti ya Machakos kupitia UDA Urbanus Ngengele, viongozi mbalimbali wakiongozwa na mbunge wa Machakos Victor Munyaka walikashifu kisa hicho cha ghasia na kusisitiza kuwa siasa za Machakos zitakuwa za amani.
Tumeona a lot of violence, lakini sisi tunaapa kama viongozi wa Machakos, tunataka hii by election yetu ya Machakos iwe ya amani. Hatutaki mahali polisi inatupa tear gas ovyo ovyo, si ndio? Wananchi wa Machakos wapenda amani.
Naye aliyekuwa mbunge wa Kathiani Peter Kaindi akawahimiza wakaazi wa kaunti ya Machakos kupiga kura kwa amani na kukataa kupotoshwa na viongozi wanaoleta siasa za chuki na utengano.
Kura zetu ni za amani, si ni kweli? Sisi tunaitisha kura kwa amani na tunasema viongozi wote ambao wanataka viti wapewe heshima yao na nafasi yao kuwekeza za demokrasia yao.
Aidha, viongozi hao walimpigia debe Urbanus Ngengele kama kiongozi bora anayeweza kuhudumia wakazi wa Machakos bila ubaguzi.
Huyu ndio hasta yetu ambayo lazima tumpiganie tarehe 18 wiki ijayo ili aweze kuingia kule Senate. Tumempima tukaona anaweza, tumempima tukaona maono yake sio mabaya. Kijana ameelimika, kijana ni youthful, wanarika, be proud of your kind.
Na ikiwa imesalia chini ya siku 12 wakazi wa Machakos wamchagua atakayekuwa seneta, wito wa amani unaendelea kuenezwa na viongozi wote. Dennis Mwendwa, Undugu TV.